Why do you announce this sadaka?
Sasa akitoa milioni 20 ni news.
Sasa mnapendelea mtu mmoja kwa nini?
Huyu mtu atakuwa rais na hana pesa.
Offering ni secret ya mtu na Mungu wake.
Wacheni tabia mbaya nyinyi.
Mimi I don't accept that. It's not right.
Najua umenikasirikia kama yote.
Shut up.
Leo sijui nitalala wapi.
Don't bring nonsense to me.
Apostle Jemo, kama kuna places pesa zinapatikana saa hii ni kanisani walai.
Yes. Hatuendi kwa Mungu sababu ya pesa, tuko nazo nyingi. Pesa ni takataka.
Pesa siyo takataka bana. Huko kanisani zinatolewa mamilioni.
Stop lying.
Apostle, nakuambia ukweli, kuna mapasta wawili saa hii kila mtu ako na 20 million cash money courtesy ya rais.
You are a liar.
Ni kama wewe hujasikia hii maneno. Mimi niko sure cause niliona rais mwenyewe akitangaza.
Wacheni kupea politician ati watangaze sadaka zao.
Sasa hizi kanisa za saa hii zinapenda hivyo. In fact, wanaita hadi journalist ndio ikuwe news.
Na huyu mwenye shilingi 5 mbona hakupewa?
Wewe utaanzaje kutangaza ati umetoa 200 kama sadaka? Si utachekwa sana.
Why do you announce this sadaka?
Apostle, watu wanataka kutrend bana, ndio ijulikane wao ndio hutoa sadaka mingi kanisani.
Sometimes control the altar.
Unawezaje control mtu ametoa 20 million kama sadaka na saa hizo wewe umetoa ndizi ya 70?
Sasa mnapendelea mtu mmoja kwa nini?
Wewe ndio unajua sababu, cause kuna time tulikuona ukikataa 500 ati ni kidogo sana.
Offering ni secret ya mtu na Mungu wake.
Ni hivyo ndio, but usipo announce watu wengine watajuaje wewe ndio uko na uwezo?
Maana sasa mnavuja mtu moyo. Mnavuja wale watu wengine wa shilingi 200 moyo.
Hey, never.
Usipretend sai, cause sisi tumekuona severally ukilecture wale watu wametoa sadaka kidogo.
Mimi I don't accept that. It's not right.
Yes, it is not right, but mbona wewe huwa unaaibisha watu wako mbele ya kamera ati wametoa sadaka kidogo na wewe unataka kubwa kama hiyo ya rais?
Ndio maandiko yanasema mtu atoe kulingana na vile alivyopewa.
Oh my God.
Lakini kuvuja huyu mwingine wa 100 moyo, to me it's not right.
Ukisema hivyo Apostle ni bure tu, cause sahi politicians wote wamekimbilia kanisani na pesa.
The spoiler of this gospel are those liars.
Saa hii hao jamaa sio spoilers, wao ndio wameokoka, hao ndio saints kwa wakati huu.
Na wanaiba na wakora killers, na Bwana asifiwe makanisani, Bwana asifiwe, wauaji wameua, wamepora nchi ya Kenya, wamefanya kila kitu, na wakija Bwana Mwathani agocwo.
Na imagine wanasema ati hivyo ndio maandiko matakatifu inasema.
Maandiko gani?
Mimi sijui Apostle, ama wewe hujaona saa hii mapastors ndio life supporting machine ya politicians.
Wamesahau hata iko Mwenyezi Mungu.
I'm telling you saa hii hawa jamaa washtuki, sijui kiburi wametoa wapi.
Wanajisikia wakiwa na nguvu.
Ni wachungaji kama Maina ndio wamefanya hawa jamaa wamee pembe.
Mimi sikucheza na wokovu wangu.
Wewe nyamaza kabisa na ujue hata saa hii sisi tuko na TVs, tunaona vile current pastors wana behave.
Wale mtakuwa wahubiri, control the altar.
Apostle, wacha ku waste time yako tu bure. Hawa jamaa wameweka matumbo mbele, hata hawasikii unasema nini.
Kama una masikio ushike ya jirani yako.
Politicians hawasikii, itabidi sisi wenyewe tukuje pamoja ndio tuwavurushe ikifika 2027.
Sasa I think 2027 mtakuwa na amani.
Na by the way, mbona wewe unataka tuwatoe na hawajakukosea?
Sababu hawa watafanyaga muuane, wao hawauanagi.
Hold it, hold it.
Wanakulaga meza moja.
Usituambie hiyo, ni wenzako wanafanya mambo ikuwe hivyo cause wanangoja mamilioni.
Kesho nitakunyorosha.
Hiyo haiwezekani cause utanipata wapi na mimi sahii siwezi kuja mahali mnataka sadaka mingi.
Utaona.
Alafu Maina, mi hujiuliza kwani hawa jamaa hawakosanangi even once?
Ni wapi ulisikia mmoja amekata mwingine?
Hakuna walai. But solution ni kubadilisha viongozi tuweke new ones ndio tuone hao watabehave aje.
Mkinichagua mimi nitawasaidia, hamtakuwa mnagojeka.
Na lie. God have mercy upon us.
Wewe pia sikuoni vizuri, unaweza kuwa umevalia ngozi ya kondoo, mbona unataka uongozi?
Ndio uweke record siku moja ukiwa mzee kama mimi.
Sasa sisi tunapanga venye tutatoa wazee kwa viti waende wapumzike, alafu wewe unakuja kutuchanganya hapa.
Mimi si mzee.
Wewe ni mzee bana. In fact unafaa kuwa nyumbani ukilala saa hii.
Shut up.
Jesus, Ambiawe.
Siwezi. Ukweli unauma. Kama wewe ni mzee kubali na maisha isonge.
Kwani nitazeeka ni mubaki?
Pia time yetu itafika tu, but kwa saa hii sisi ndio tunafaa kuwa tunatafuta leadership positions, sio nyinyi.
Ni tumbo yako inakupeleka hapo.
Si kuna wakati pia wewe ulikuwa nao, kwani ni nini ilikupeleka huko ndio sisi tuone wewe ni tofauti na hao wengine?
Mniulize mimi, niliingiana nao wakati wa no.
Kumbe ndio sababu tulisikia rumors ati umehama nyumbani kabisa.
Mke ni wangu, si wa Mungu.
Tulisikia ati umeogopa majukumu hadi wife akafile divorce ndio ukarudi nyumbani immediately.
We hiyo wako mko naye, mliniuliza mkienda kuoa.
Anyway, next week tokelezea, tutakuwa na function ya kuchoose grassroots leaders wa vyama.
Sitakuja hapo.
Apostle, ukikataa ujue umetuweka kwa shida, so make sure umetokelezea ndio at least tusiumie tena.
Saa zingine ni vizuri kupitia mambo mengine.
Then before nisahau, nimesikia ati uliongea matusi kanisani ati uko na degree in sexual activities.
Degree ya sexual.
Kwani ushasahau na ni wewe ndio ulisema mbele ya watu?
Si ya sexual, nilikuwa ya sela.
Hii Kenya ni Kenya gani?
Nikachanganyikiwa nikaweka hiyo.
Kumbe wanasema ukweli Apostle, walai wewe umetuaibisha.
Don't know kama hiyo English inaingiana.
Haiwezi ingiana. Hiyo ni matusi walai. Itabidi sisi tu apologize cause imechoma picha huko nje.
Don't bring nonsense to me.
Mambo vipi guys, na hope mko fiti za brand new day tumerejea. This is Dawoh KE. Kama kawaida tumebring another episode venye mliuliza. This is a request to one of our fans. Tomorrow is a brand new day. Pia wewe kama unataka tukutengenezee one, make sure tomorrow una drop your request in the comment section. Ndio kesho tukidrop tunahakikisha tumeconsider your request. So to my returning viewers, we appreciate your time. Tunasema thank you for always standing with us. Tomorrow is a brand new day. We will bring another episode as usual. To our newcomers, welcome. Hapa ndio ndipo. So make sure una turn on the notification bell ndio usikose our next episode. Kesho nimeona request mob zinasema tutengeneze political. Kama kawaida tutazileta. Then kuna huyu msee anasema tulete moja ya Jemo akiongelea mambo ya 20 million sadaka ya Willy, ndio itakam tomorrow. Alafu kuna jamaa anasema kuna clip ya Ezekiel, Pastor Ezekiel akicomment about hiyo 20 million ya Prezo itakam tomorrow. So I'll make sure nimeziprepare venye mmesema, then zitakam as you wish. Thank you very much. Sina mengi ya kusema. Tomorrow is a brand new day. Kama huja send in your request, make sure unafika hapo comment section, do the necessary. To our newcomers, make sure una turn on the notification bell. Hiyo ndio reason moja itakufanya ujue once tumeupload. Sina mengi. Kesho masaa kama ya kawaida 6, 7 or 8 p.m. we will be dropping our next episode, so make sure you stay tuned. Tomorrow is a brand new day. I wish you a nice day. Let's see each other tomorrow wakati tutakuwa tuna bring one of our latest episodes. Thank you. Goodbye.